Bana wa Nigeria wamenyosha mikono yao juu wenyewe bana kwa hiki kitu ambacho kimetokea kule nchini Nigeria, ambacho Jux ndiye sababu kubwa na Priscilla ameendelea kututengenezea heshima. Sasa hivi wasanii wa East Africa wanatazamwa kwa jicho la tatu bana. Sasa stori kubwa ambayo imeibuka kuanzia siku ya jana na leo ni juu ya comedian mmoja anayekwenda kwa jina la D1. Huyu jamaa ni maarufu kweli kweli kule nchini Nigeria, lakini kikubwa ambacho kimefanya mpaka mada yake iweze kutrend ni kusadiki kabisa, akasema DAVIDO, WIZKID na Burnaboy hela zao zote ukijumlisha haziwezi kumfikia kijana kutokea katika anga hili la Tanzania, ardhi ya mama Kizimkazi bana. Namzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu anasema pesa alizozitumia sio kawaida, kuanzia kwenye traditional wedding, kwenye after party, I mean white party, zote zilikuwa ni pesa nyingi kweli kweli, kitu ambacho kilimfanya jamaa aje hadharani na kudadi kabisa kwamba zile ni pesa za asilia, yaani pesa za kweli na hafeki maisha. Unajua kuna video nyingi sana zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz ameingia club, alafu kila mtu ambaye amemuonana naye mle ndani basi alikuwa anamtia dola 100 bana. Dola 100 kwa pesa za Kitanzania ni kama 200,000 hivi na uchafu hivyo bana, kama 260,000 hivi au 200,000 na almost kama na 70 kwa kila mtu mmoja. Sasa jiulize, umo klabu kulikuwa na watu wangapi? Lakini jamaa alikuwa anazimwaga tu mle ndani mpaka kwa walinzi, kiasi kwamba jamaa amethubutu kwa kusema hata walinzi wa Nigeria mshahara wao wa mwezi haufikii dola 100, kitu ambacho kikamshangaza kweli kweli huyu jamaa. Anasema Diamond Platnumz alikuwa anamchukulia kikawaida kabisa, lakini kupitia tukio hili limefanya aanze kumheshimu na kuona akina DAVIDO, akina Burnaboy na WIZKID wote ni waigizaji tu na pesa zao sio zile za kweli ambazo kama watu wanaziona, kwa sababu wamekuwa wakitoa fake promises nyingi kweli kweli, alafu matendo hamna kabisa, ama wasikurudie kabisa kupitia zile ahadi zao ambazo wanazitoa mbele za watu. Diamond Platnumz ametuwakilisha vyema kweli kweli. Hii harusi imekuwa ni moja ya harusi ambayo imetengeneza tension Afrika na duniani kote. Moja ya jambo kubwa ambalo limeisimamisha hii harusi ni kupostiwa katika jarida kubwa kabisa kule nchini Marekani na kutajwa kama tukio mojawapo ambalo ni kubwa kweli kweli duniani ama ulimwenguni inapozungumzia swala zima la harusi na hata katika swala zima la lifestyle na fashion. Ni kitu kimojawapo ambacho kimewagusa watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo ilivyokuja kuibuka na hii ya D1 imekuja kugusa pale pale kwenye mshono na kuwapa nafasi kubwa watu kutokea Afrika Mashariki, especially Tanzania, na kuwapa jicho bana la tatu, watu waanze kuwatazama kwa namna nyingine. Wakati wengine walikuwa wanadharau namna ambavyo mitindo na stylish wa kutokea Tanzania, namna ambavyo walikuwa wamevaa, lakini safari hii bana watu wameanza kunyoshea mikono, kwa sababu watu wanasema Watanzania ni wakarimu, Watanzania wanajua kuvaa kuliko vile ambavyo sisi tulikuwa tunawafikiria. Hivi sasa inawezekana Tanzania ikaenda kuangalia kwa jicho lingine kabisa, na Diamond Platnumz akaanza kuongelewa kwa namna nyingine kabisa, kama hivi ambavyo sasa hivi amekuwa akiongelewa, kwa sababu ukiangalia zile event zote pesa nyingi kweli kweli. Diamond Platnumz inadaiwa ametumia zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya ndoa ya Jux. Sasa na bado ndoa haijaisha, kwa sababu Tanzania wanasema wanakuja kusimamisha taifa pia. Kwa hiyo Tanzania ndio itakuwa funga kazi, hatujajua wamejiandaa na nini ama kuna kitu gani kikubwa ambacho wataenda kutupatia nasi tutaenda kuburudika nacho. Uendelea kuwa karibu na Locha Media kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo itakuwa kuletea updates na taarifa kama hizi ili ukapate kuburudika na kupata vitu vizuri kama hivi bana. Mtoto wa Tandale ametuwakilisha. Katika sehemu ya comment, mimi nataka ukapate kuniambia unahisi ni kweli Diamond Platnumz ana pesa nyingi kuliko DAVIDO na Burnaboy na WIZKID wote kwa pamoja, ama jamaa ametafuta mitandao ipate kumwongelea? Lakini yeye amechukua mifano haya, akasema pesa zinaonekana, sio pesa za mdomoni. Kama watu wote ndani aliwapa dola 100 100 na kwenye sherehe mote amefupa pesa nyingi, basi hii inawezekana ikawa ni kweli kwa jamaa kama ambavyo amesema bwana D1. Wewe unaliongeleaje kwako jambo hili?
Diamond Platnumz is richer than DAVIDO, WIZKID, and Burna together.
I did not believe that East African artists, they were this wealthy. I did not believe in my life. This one is not noise. We are seeing the money. He came for a wedding, for Priscilla's wedding, Priscilla and Juke's wedding, and he has spent more than $350,000 cash. Cash. The least that he gave everybody that he saw was $100. Do you know how much he sprayed his celebrants? At the wedding, at the club, at the after party, at the white wedding, at the traditional wedding? Do you know how much? He was even giving policemen $100. $100 is 170,000 naira. That is more than their salary. That is the real money. Not be all these our artists, they go promise you something, Baba, until you put them for social media or something, they no go give you. Even some, if you post them, they will do like say they don't see them. We don't want to start bringing examples. But this is a lesson to especially our artists in Nigeria. You guys should calm down. There is money in other parts of Africa. Look at East Africa representing cash. Ha! Omo. I don't believe that Diamond Platnumz or all these people, they get money like that too. That means all those things for in teeth now real, now original. Our own. Almost all our celebrities now so fake that they wear. Fake life, almost all of them. Even some who no expect safe, we they see say that they wear fake luxury brand. And some people are defending that nonsense. Don't you know you are spoiling business? You are spoiling the economy if you are wearing fake luxury brand. If you know so you don't get money, go wear Adire or go wear Aso Oke. Omo, I respect you, Diamond Platnumz, and every East African artist. This is a big shout out to you guys. You